Yaani kuni mpaka kuchoka.
Yaani sasa hivi kuni wanatuharibia wenye mikaa bwana.
Ehe, udugu wangu Latifa.
Niambie shoga yangu.
Shoga, nikupe tu data za mtaani, sijui kama unazijua.
Hata sikijui shoga yangu.
Pole kama hujazaliwa kijiji hichi.
Wewe mwenyewe si unanijua? Yaani sinaga mambo mengi.
Sasa naanza kufungulia ukurasa shoga yangu.
Ukurasa gani?
Shemeji kaoa.
Shemeji yako gani alioa?
Shemeji huyu huyu ninayemfahamu mie.
Mbona sikuelewi shemeji gani?
Shoga, kwani wewe una mashemeji wangapi?
Wewe naye. Sasa shemeji yako si wewe, kuna mwingine zaidi ya Kero hapo? Maana mapenzi yetu hadi kuku anajua.
Shoga, kama Kero kama sio Kero, shoga. Kero kambeba Misezi Kero. Kama una taarifa nikujuze shoga yangu. Masikio apate kuona, macho apate kusikia shoga yangu. Una habari hiyo?
Hebu unanichekesha. Kwa unayoongea ni ya kweli au ili mradi na umeongea? Maana mambo yako mimi nakujua vizuri shoga yangu. Yaani kwanza shoga yangu, labda tu nikwambie kitu ambacho ukijui. Kero wa kwangu mimi, Kero ananipenda mimi. Na hamna mtu asiyejua hapa kijijini kama mimi yule mpenzi wangu. Kwa hata ukiongea maneno ambayo mimi sikuelewi. Yaani sijui labda uongee nini, mimi nije kuachana na mpenzi wangu. Unaona kama unaniongelea utumbo tu, hebu tuondoke bwana, maana wewe.
Shoga bado tulia. Kero kaoa kijijini, bonge la sherehe limetendeka, watu kula, kukunywa na kukoga. Mimi mwenyewe shogangu, mboni za macho yangu zimeshuhudia uoaji wa bwana Kero. Kambeba Mrs. Kero, mdogo wangu. Kama kifua una inabidi ujigangamalishe kipate kifua chako kikae sawa, shoga yangu, macho yako apate kufunuka. Siku yoyote, muda wote, time yoyote unaweza ukamkuta Mr. Kero na Mrs. Kero kama hivi.
Yaani shoga yangu wewe, yaani kweli nimeamini maneno yako unaota ovyo. Kwa unaota hadi mchana.
Haya, udugu, mimi kama naota shoga yangu tondoke, lakini ukweli mwenzangu utauona.
Mimi sijasikia mambo hayo na namwamini na nampenda sana mpenzi wangu.
Haya shoga, mpende bebi.
Kidule kinanizingua hichi. Hiki mimi lazima nikitoe hichi. Mke wangu huyo.
Oh, mume wangu.
Vipi kwema eh?
Kwema.
Pole na safari mke wangu.
Ah, ishapoa.
Ndio nilikuwa nafunga mlango hapa naondoka hivi.
Nawe tena kwa visafari vidogo vidogo, mbona tuumiza roho?
Kwa nini tena mke wangu?
Tuache hayo mume wangu. Nikuulize swali.
Unajua mke wangu utakuja kunichelewesha na mimi nina haraka. Kwa hiyo wacha mimi niende, nikirudi baadaye tutaongea mke wangu. Sawa?
Hizo safari zinakuhusu wewe na mimi mkeo. Kuna muda pia wa kuzungumza. Sasa mimi nimependa tuzungumze sasa hivi nikuulize.
Basi sawa.
Hivi umesikia kitetesi chochote cha hapa kijijini
Tetesi yote hapa kijijini? Tetesi gani hiyo? Mimi hakuna taarifa yoyote niliyoipata.
kuhusu huyu rafiki yako?
Rafiki yangu gani? Kwa sababu mimi nina marafiki wengi unajua hapa mtaani hapa. Rafiki yangu gani huyo?
Huyu rafiki yako apika pakua.
Ah, Kelo.
Huyo huyo bwana Kelo.
Ah, huyu bwana mimi hakuna taarifa yoyote ambayo nilioipata. Kama kuna jipya unaweza kuniambia mke wangu.
Nyinyi wanaume nyinyi mna asili ya kufichiana siri nyinyi.
Hapana, sikia mke wangu. Mimi hakuna chochote ninachokifahamu kuhusu Kelo. Kama kuna jipya unaweza ukaniambia na sio kunizunguka. Kwani kuna nini?
Kelo ameoa.
Kelo ameoa? Ah, uongo, haiwezekani. Haiwezekani. Huo ni uongo. Kwa hiyo mke wangu umeamua kutoka kwa leo kunitania? Kelo ameoa. Kelo anaoaje bila kuniambia mimi? Kelo mimi ndo rafiki yake, yani wa hivi wapika pakua, yani kama pete na kidole. Hauwezi kuwa bila mimi kuniambia. Si ndio uongo huo? Acha zako bwana. Ah. Vipi bwana mke wangu wewe?
Mimi nishawahi kuongopea siku moja mume wangu.
Ah. Kwa hiyo unasema Kelo kaoa.
Kelo ameoa.
Kwa hiyo kamuoa huyu Latifa au yupi?
Kibinti kidogo dogo nakwambia kimetoka kijiji cha pili kakileta.
Ah, huo uongo. Hapana, hapana, hapana. Sikubaliani na wewe. Sikia. Wewe usitaki mimi kunichezesha akili. Mimi hapa nina haraka, naenda katika safari zangu. Mimi nasemaje? Kelo hajaoa. Kelo kama angeoa lazima mimi angeniambia, sawa?
Kwa macho yangu haya hiyo ndoa mimi nimeshuhudia tena kwa sherehe kubwa.
Live kabisa.
Live kabisa kwa sherehe kubwa, tena bonge la sherehe.
Basi sawa. Ila mimi nina haraka mke wangu. Wacha mimi niende, tutakuja kuongea vizuri baadaye. Sawa mke wangu?
Sawa, hizo haraka haraka. Haya mume wangu.
Haraka haraka zina nini mke wangu eh? Jamani. Haya eh?
Haya, bye.
Baki salama.
Haya, safari njema.
Ah, jamani maisha. Jamani. Mke wangu bwana Kelo kaoa. Haya bwana.
Ah!
Ah!
Mr. Mbonde.
Bwana Kelo huyo.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, safi, naona kwema.
Kwa mwenzako adimika.
Ah, safi. Wapi tena hiyo?
Sasa ndugu yangu mimi naelekea barabarani mara moja.
Ah. Da, ila imekuwa ni jambo zuri sana mimi kukutana nawe. Unajua bwana Kelo, mimi kuna tetesi ambazo mimi nimezipata hapa kijijini. Tena tetesi hizo zimezagaa kila kona. Sasa mimi nikasema, hivi tetesi hizi ni za kweli au ni maneno ya watu?
Tetesi gani ndugu yangu?
Nimepata taarifa au tetesi kwamba umeoa. Lakini mimi nikasema sio kweli, huu ni uongo. Hivi Kelo inawezekana vipi kuoa bila mimi kuniambia? Ila imekuwa ni bahati nzuri sana leo tumekutana. Labda nikuulize juu ya hili swali au juu ya hili swala. Je, ni kweli umeoa?
Ndugu yangu, taarifa ni kweli mimi nimeoa.
Aisee. Kelo, umekosea sana. Tena umekosea sana sana. Hivi inawezekana vipi kuoa bila mimi kuniambia? Eh, wewe huoni kama umefanya makosa hapo? Hivi ni sahihi ulichokifanya?
Ndugu yangu Mbonde, kwanza nisamee mimi kwa sababu unajua kuna mambo mtu muda mwingine kichwani mambo mengine yanaingiliana. Rafiki yangu wa faida nimesahau kukuambia. Naomba nisamee kwa hili.
Hata kama mambo yameingiliana, yani yaingiliane vipi? Wapo watu bwana Kelo wakosa wa kuwasahau, eh? Lakini sio mimi. Yaani nafikia mahala hadi mimi unanisahau mimi Kelo? Eh? Wewe unachokishindwa kitu gani? Wewe unashindwa kuja pale nyumbani kuja kunipa taarifa. Umenikosa mimi, shemeji yako unamuona muda wote. Eh? Kwa nini usimpe taarifa? Au labda kuna kosa ambalo mimi nimekukosea?
Hamna chochote ndugu yangu. Kwa maana kwamba nisamee kwa sababu kitu hiki cha ghafla. Nisamee kwa hili nilikosea. Wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu wa maana, lazima shughuli yangu lazima ungekuja ungehusika pale. Lakini ndio hivyo mambo yalikuwa mengi kichwani mwangu. Nisamee ndugu yangu kwa hilo. Hata niombe nini ndugu yangu hivyo nielewe.
Basi sawa, haina shida kwa sababu sisi ni binadamu tumeumbiwa kusahau, umeona? Basi ni vitu vya kawaida, mimi nimeflash fresh tu au vipi?
Basi poa, ndio mimi nashukuru kwa kunisamee ndugu yangu. Na nikwambie kitu kimoja ambacho ni rafiki yangu. Najua wewe ulijua labda Latifa ndio nilimuoa. Na sijamuoa Latifa kwa sababu nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kuoa mwanamke hapa kijijini kwetu. Lazima nitoke nikawa kijiji cha pili kwa sababu najua nikiwa mwanamke kijijini kwetu hapa kuna mambo fulani hivi yatakuwepo.
Ila Kelo, kitu kingine ulichokifanya mimi naona kama si sahihi.
Kitu gani?
Hivi watu wote katika hiki kijiji walikuwa wanajua kwamba wewe utaoa Latifa. Eh?
Hivi wewe kweli wakwenda kuoa mwanamke mwingine tofauti na Latifa? Wewe uone kama utakuwa umemuumiza ule mtoto? Kwa sababu ya mtoto unajua alikuwa kashategemea.
Unajua mbona nikwambia kitu kimoja. Siku zote damu hazifanani. Sawa. Na maana damu yangu mimi na Latifa haziendani. Kwa maana nikamwa bora nikao kijiji cha pili mwanamke nilikuwa ni huyu hapa kijijini kwetu. Kwa sababu najua nikiwa mwanamke kijijini kwetu hapa kuna mambo fulani hivi atakuwepo. Kwa mimi ni mama bora ni muache nikao mwanamke wa pili kijiji cha pili. Nilete hapa.
Una moyo mgumu sana. Yaani una roho ngumu. Una roho ngumu ila sawa, yote maisha tu au vipi?
Basi poa, kwa sababu unajua kama unavyokuambia narudia tena tipa pili. Damu hazifanani. Tuachane na hayo ndugu yangu, mimi naelekea zangu barabarani mara moja. Ila ndugu yangu usinichukie kwa kosa hili.
Mimi mbona nishakusamea fresh, ni vitu vya kawaida tu kwa binadamu kugaflika nini fresh, wala kuna shida.
Ila nahitaji siku kuja kumwona shemeji yako.
Safi. Mimi nitakuja bana.
Basi poa.
Basi poa bana.
Ah, poa.
Dida au vipi?
Mbonde wewe.
Babu harusi huyo.
Mbonde bwana, mbonde achana na mada ndugu yangu bwana.
Naona unatamba tu kama slay. Kelo master.
Wewe Mbonde.
Maisha.
Mama. Yule Skelo yule. Kwa kumbe kaoa kweli. Siamini macho yangu jamani.
Oh no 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 no. Ah, ah, ah. Mm-mm. Hivi haya mapenzi kayaanzisha nani? Mm-mm. Mbona mimi siyawezi? Oh jamani, yani kila kukicha yananihangaisha mimi, kila sana dakika yananifelisha mimi. Oh, mapenzi ni usafi kwangu ni uchafu na nimeyatupa kule.
Latifa mpenzi wangu.
Niambie.
Nimekuita hapa kuna maongezi kidogo nataka tuongee.
Mazungumzo gani?
Latifa, unajua wewe ni mwanamke mmoja wapo hapa kijijini ni mzuri sana ninayekupenda kwenye moyo wangu.
Siamini mpenzi wangu. Sema nyinyi wanaume mkiwa mnataka kitu mtaongea maneno yote, lakini ukishapata unaweza kuongea maneno mabaya pia kwangu.
Ngoja nikuahidi kitu kimoja. Mimi sio wanaume ingia toka. Mimi ni mtu niliingia mazima kwako wewe Latifa. Narudia tena. Sijamuona mwanamke mzuri hapa kama wewe Latifa wangu.
Basi kama ndio hivyo nitashukuru sana.
Na Mungu akinijalia tutafunga ndoa.
Siamini, yani siamini macho yangu kabisa. Siamini kile alichonifanyia. Yaani kumpenda kote malipo yake ndo haya. Yaani sitaki kuamini kabisa. Yaani siamini. Ila namshukuru Mungu kwa kunionesha yote haya yaliyotokea. Yaani aliniahidi yo nakupenda, nitakuoa. Leo anakuja ananifanyia haya. Nashukuru. Mungu atanilipia kwa hili.
Mke wangu hivi vitu ninavyovipata hivi.
Mm.
Kwa mabaya watu wengine huwa hawayapati. Kuna ushomaji kama hivi?
Mm.
Simu zingine wayapate wapi?
Ndio kazi zetu wanawake.
Ah, sio wote, kuna wengine. Ah, kuna wengine tu zingine zina shida. Yaani hiyo ngungwa ngungwa iliokuwa humo hawapati mahaba kama hayo tunayoyapata sisi au tunayoyapata mimi.
Usijali mume wangu.
Kuna familia hizo za hatari. Lakini kwangu mimi imekuwa kama bahati. Haya, wewe ndo mwenyeji wangu juu hapa.
Nianze.
Anza.
Nianze mimi?
Eh, basi ndo mwenyeji wangu.
Sawa basi mimi naanza.
Kwa hiyo uanze kwangu. Ah, maisha haya jamani. Ah. I say, nanasi tamu. Ah, tamu sana hii nanasi. Na wewe. Mke wangu. Ah. Eh. Kuwa basi. Gili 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 gili.
Sitaki basi.
Kwa nini? Basi kula basi. Ah, we. I say, unajua kunifurahisha.
Jamani.
Unajua kunifurahisha kweli.
Niambie mume wangu.
Sio mpoa. Ah, safi.
Ili nanasi unalichukuliaje ladha yake?
Nanasi la hatari. Nanasi tamu.
Kwa utamu kama nini?
Sijui kama nini, naweza kusema kama ule wali unaupikaga, unauwezea. Yaani unapika vitu vyangu kabisa. Vile vile, I say. Yaani imekuwa kama bahati imekuwa nawe. Najua na faidi. Ah, na faidi sana.
Kweli. Asante mume wangu. Basi.
Kula mwenyewe tena eti eh? Watu watapita, naweza hata kaniibia.
Sana.
Ila unajua mke wangu, mimi kuna kitu aisee kinaniumiza sana juu ya ili sakata inayoendelea hapa kijijini la Kelo la kuoa. Je, inawezekana vipi Kelo kuoa bila mimi kuniambia? Hivi ni sahihi hasa alichokifanya?
Kwanza kwa alichokifanya amekosea sana Kelo. Sio vizuri. Yaani mpaka inafikia wakati najiuliza mimi maswali. Kwani huyu Kelo ameshawishiwa? Amejifanyia tu kukurupuka mwenyewe kwenda kuoa?
Au maswali unayojiuliza na mimi najiuliza gayo hayo, lakini huwa siyapatiagi majibu. Japokuwa kuna siku nilikutana naye nikamwambia, ndugu yangu nakuaje? Mimi nasikia kuna trace 1 2 3. Ah, kweli mimi nimeoa. Sasa inakuaje umechukua hatua za kuoa bila mimi kuniambia? Ah, nimegafilika. Nisamee. Mimi nikaona fresh, nikaa flash tu juu kwa juu. Lakini mimi nimemsamehe kimdomoni tu, lakini katika moyo wangu haujalizika kabisa. Kitu alichonifanyia wala mimi sijalizika nacho.
Mume wangu, msamehe tu. Yule unajua ni ndugu yako wa karibu, yani rafiki yako mkubwa. Sasa ukiwa unamkunjia roho inakuwa sio vizuri.
Kweli.
Kweli.
Kwa kwamba sema wewe, mimi nishamsamehe kabisa kwa 100%. Lakini njia hivyo, mimi nisingemsamehe. Lakini kwa umesema, mimi sina kipingamizi. Nishamsamehe 100%. Moyo wangu mweupe
Kweli umemsamehe?
kabisa.
Kweli kabisa?
Kwa kuwa umesema, mimi sipingi.
Kwa kama mimi ningekosa kusema.
Ah. Ningekosa wewe kusema, mimi bado dukuduku bado lingebaki moyoni mwangu.
Kama kweli umemsamehe.
Nile. We. Sitaki.
Basi wewe hujamsamehe. Kama kweli umemsamehe.
Haya.
Kweli umemsamehe rafiki yako.
Nimemsamehe.
Wa jamani.
Maisha hayo.
Ujue Kelo rafiki yako wa siku nyingi, bora hata ungemsamehe.
Ah, basi sawa.
Mke wangu.
Oh, mume wangu.
Acha nikusifie kwanza. Yaani wewe mke wangu ni mzuri.
Asante mume wangu.
Sasa ngoja kwanza tukaoge, mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Karibu.
Asante. Vipi?
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Niambie.
Yaani shoga yangu, sina cha kukwambia. Ila kilichonileta yaani nije kukuthibitishia kwa ulioniambia siku zile. Unakumbuka ile siku tulikuwa tunatoka kwenye kuni?
Naikumbuka.
Yaani kile ulichoniambia siku zile nikakukatalia. Leo kwa macho yangu haya mawili nimemkuta yule mwanaume yupo na mke wake, tena wapo kwenye mahaba mazito. Yaani nikikwambia, yani nahisi kuchanganyikiwa, yani nahisi kuvurugwa. Yaani sielewi nifanye nini. Yamenikuta sielewi.
Pole ndugu yangu. Punguza mawazo. Hivyo ni vipimo tu vya Mwenyezi Mungu anavyokupa. Ipo siku vitapita.
Mimi naona hapa hamna kipimo. Ila ameamua kuniumiza, ila nashukuru. Yaani nashukuru. Yaani wewe huwezi jua mimi napitia mateso kiasi gani. Na huwezi jua mimi nimeumia kiasi gani. Yaani moyo wangu unaniuma. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Yaani sielewi hata ninachokifanya, sielewi nafanya nini.
Pole ndugu yangu. Usikae kwa huzuni. Kikubwa zaidi tumuombe Mungu. Atakuepusha ili janga kwenye mtihani wake ambao anakupima wewe imani. Kuwa na amani, usikae na mawazo kama hivyo ndugu yangu. Lakini mimi nilianza kukwambia shemeji kuwa ameoa. Na mume kama huyo ina vitu viwili. Aidha ndo kuna mapenzi ya dhati ndani yako, anakupima wewe imani, au huenda kuna kitu Mwenyezi Mungu alichokunusuru ndani yake yeye. Kwa hiyo usikae na kuwaza.
Basi sawa, mimi ngoja niende nikapumzike, maana kichwa changu hakiko sawa. Yaani sielewi, yaani ngoja niende. Tutaongea baadaye.
Pole Latifa. Mapenzi haya. Leo ndugu yangu anaumia moyo wake kisa mapenzi. Wanaume, kwa nini mnakuwa na roho ngumu hivi? Umemdanganya danganya dada wa watu, unampenda, anafanya hivi, leo akuoa kijiji cha pili. Haya. Haya jamani, mchezo mavi hapo.
Sasa hizi hapo jamani.
Hey! Halo! Mmemuona yule wanangu? Ndo mke wa Kero alomuoa kumwacha Latifa kuchukua kile.
Kumbe.
Kwa kijana mke gani sijui kile.
Kwani ameolea wapi?
Tuambiwa kijiji cha pili hapo bibi Kisiju. Yani kwa mimi ndio Latifa. Yani ningemkamata kwanza huyo Kero huyo. Ningeminyanga, ningemfinyanga, ningemfinyanga. We, ningemkamata na yule mwanamke yenyewe yule.
Kama nakuona mamangu unavyoshughulika naye.
We mwanangu we. Ningekikamata na kile kijana mke, ningekiminyanga, ningekiminyanga nikaja nikakitafunilia mbalini. Kweli upele unakosa mkunaji.
Mama, hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Usiombe akukute. Yakikukuta maji utaita mma.
Kwani na wewe umeshaanza huo mchezo, unajua uchungu wa mapenzi na wewe?
Hapana mama.
Jamani watoto wa miaka hii. Haya, tuendeleeni hapo jamani, asiyelipa.